Sasa jina ya huyo
Tuambie kuanzia mwanzo ya election ya asubuhi.
Mm.
Leo kumekuwaje? Challenges gani mmepata kuhusiana na hii election za NYC leo?
Mm. Leo imekuwa vizuri sana kuanzia asubuhi mpaka saa hizi hatujaona ubaya wowote, though challenge ni moja ya upande wa namba. Tumeona just a fraction of registered voters ndio wametokea. Tulikuwa tumeregister 578 youths wakuja vote, lakini unfortunately wametokea 181. Unaona hiyo ni less than a quarter of what we were expecting. But generally process yote imekuwa very peaceful na kila mtu amecooperate.
Baba dogo hiyo. Ilisema tuache
Yeah, apart from vote moja yenye imeharibika, kila kitu imekuwa sawa.
Itaandikwa mbele. Ah, okay. Saini hapo.
Yes.
Hapo mahali.
Okay, na ni kwa nini mliamua NYC ama Ministry of Youth iliamua kuweka hii election ikuwe ni katikati ya wiki, siku za ambapo watu wengi wanaenda makazi?
Well, pia unajua each and everything inafanyika hapa ina go accordance to the constitution. So hii time frame tumepatiwa iko within the limits of constitution. So tungefanya before ama after, tungekuwa tunakaidi constitution. So pia tuna keep in mind after here wanaenda to locational nini elections. So tumetaka tusiwachwe na time. Yeah, tuwe within the time limits zenye tumepatiwa.
Okay.
Yes.
Na kuna any issue yote ya insecurity kutoka na mwanzo hii shughuli mpaka mmalize?
Well, most of the people walikuwa na consider hii area ya Ruaraka, especially place tuko, ati itakuwa very insecure, but it's been proven wrong kwa sababu hii ndio imekuwa the most secure place. Hakuna mtu yote hata amefikiria kuwa na shida yote, kila kitu imekuwa mzuri.
Okay.
Vijana hapa wamethibitisha kwamba ni wapenda amani. Vijana wamethibitisha kwamba wanaweza piga bila kuvote, wanaweza piga kura bila kuhongwa. Kila mtu amejitolea. Tumeona wengine ni waendeshaji wa pikipiki, bodaboda, amekuja amevote na pikipiki yake akarudi job.
Karudi yao.
Yeah, hakuja kuwa na issue yoyote mbaya.
Okay.
Yes.
So message yako kwa vijana wote wale wamejitolea kuvote siku ya leo, message yako ni gani kwao kuhusiana na NYC?
Well, message naweza patia vijana ni kwamba hii safari sasa tumeianza, tumeanza kutake over. So ile mentality tulikuwa nati kutake over from aggressive way, yani
Huyu ako na miaka ngapi?
kuchukua with a radical way, tutoe hiyo mentality.
21 years.
Saizi tumeanza kutake over in a peaceful way through elections by exercising our democratic rights.
Kuna ingine, leta ingine.
Tuna take over polepole.
Hebu weka, hebu kuna mahali anafaa awekwa kwa amefoti wapi?
Hawa watu tumewachagua ndio tena tuwajaribu hii muda kidogo tumewapatia, tuone kama watatufaa, watatimiza yale mahitaji yetu, tena tuwasongeshe hata tuwaingize kwa politics sasa, watu represent juu ni watu wa mtaani, tumekaa nao hapa, tunawajua vizuri.
Amefoti zero bila hiyo kusahau.
Yes.
Okay, asante sana.
Ah,
Na barikiwa sana, uendelee na wakati njema.
sawa sawa. Okay.
Asante.